Hii ni sehemu ya sita ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusahau. Karibu msikilizaji, tuendelee sehemu ambayo tuliishia, ikiwa sehemu ya tano tuliishia pale ambapo Peter akadhamiria kumbaka Anna, mwanamke ambaye alimuokota na kumhifadhi nyumbani kwake, lakini kama mwanaume ameshindwa kuvumilia. Sasa amedhamiria kumbaka Anna. Sitokusamehe sehemu ya sita. Baada ya kupiga hizo kelele, Peter aliniachia kisha akawahi mlangoni ili aweze kukimbia akihofia kukamatwa. Alifungua mlango na kutoka nje akiwa uchi wa mnyama. Bahati mbaya au nzuri, watu walisikia kelele zangu na walisogea, hivyo walimkamata Peter. Nilimsikia Peter akilia akiomba msamaha baada ya watu kuanza kumshushia kipigo. Peter alipigwa sana, tena kipigo kikali sana. Idadi ya watu nayo ilikuwa ikiongezeka tu. Nilijikuta nikiumia na kutoa machozi nikiwa ndani, nikisikiliza tu kwa umakini kile kilichokuwa kikitendeka nje. Msiniue jamani, akiomba huruma ya raia waliokuwa wakimpa kipigo. Nikiwa ndani nilishindwa kabisa kutoka nje ili nikamsaidie Peter, kwani ndiye niliyepiga kelele za kubakwa. Ila kwa muda ule niliumia sana kuona mtu aliyenisaidia wakati wa shida akiwa nje akipigwa kwa ajili yangu. Bora hata ningekubali tu tufanye mapenzi na kaka Peter kuliko hili nilomfanya. Ya nini kumbakisha huyu mtu? Auawe tu. Watu walikuwa wakiongea pale nje. Mayowe yalizidi na vishindo vya kipigo viliongezeka kwa muda kiasi, kisha kukawa kimya. Ilionyesha watu walikuwa wametoweka eneo lile. Nilibaki chumbani nikilia kwa uchungu sana, nikiamini tayari Peter atakuwa amekufa. Nilijinyanyua kitandani na kutoka sebleni. Nilichungulia nje nikamwona Peter akiwa amelala chini. Moyo wangu ulipiga kwa kasi sana. Nilitoka nje na kusogea alipokuwa amelala Peter. Nilipomsogelea pale, nilisikia sauti ya Peter akiomba msaada. Nakufa mama yangu, nakufa. Peter alilalamika, kitu kilichonifanya nizidi kuumia zaidi na kuendelea kulia. Nilimsogelea na kuchuchumaa karibu na Peter, nikamgusa kichwani. Nisamehe kaka yangu, niliongea kwa majonzi sana. Nakufa. Peter hakujibu zaidi ya kuomba msaada tu. Sikuwa na namna, nilijaribu kumwinua Peter. Bahati nzuri nilifanikiwa kumwinua na kumuingiza ndani. Kwa kweli alikuwa kaumizwa sana, kwani alikuwa akivuja damu mwili mzima. Huruma ilinikaba, nikajiona muuaji kwa tukio lile, japo nilikuwa najiokoa. Nilichemsha maji na kumkanda, ambapo nilihisi hali yake ikipata nafuu kidogo. Nikiwa naendelea kumkanda, nilishtukia Peter akinishika mkono wangu na kuweka kifuani kwake. Nilijihisi msisimko kwa kiasi alivyonishika na kuweka mkono wangu kifuani kwake. Nilijituliza kimya huku nikimwangalia Peter usoni. Peter alijinyanyua pale nilipomlaza, kisha akaniangalia kwa muda mrefu bila kuongea chochote. Kweli nilijihisi vibaya sana jinsi Peter alivyokuwa akiniangalia. Wakati ananitazama, Peter alianza kuzungumza maneno. Anna, sikuhitaji hapa kwangu tena. Wewe ni muuaji, hupaswi kukaa hapa kwangu. Kwa shida sana Peter aliongea huku uso wake ukibadilika. Niliogopa sana kwa hali ile, kwani sikutarajia kama Peter angeniambia maneno hayo ya kunifukuza muda ule. Nisamehe kakaangu, nitaenda wapi usiku huu? Nilijitetea kwa kijana huyu. Chukua kila kitu chako uondoke hapa, aliongea kwa hasira, japo alikuwa mgonjwa kutokana na kipigo. Nilipiga magoti nikiomba msamaha kwa kulia mbele ya Peter, lakini hakutaka hata kunisikiliza. Kwa kuwa aliyenidhamini amenifukuza, basi sikuwa na namna zaidi ya kuondoka pale, nikimwacha Peter akiwa amelala. Nilimwangalia kwa muda nikitumaini labda atanisamehe, ila haikuwa hivyo. Nikaamua kuondoka. Ilikuwa ni usiku sana na sikuwa na pa kwenda. Nilitembea huku na kule, kisha nikaona nyumba ambayo ilikuwa haijakamilika. Nikaamua kuingia humo ili nijipumzishe, pia kuepuka watu wabaya. Ulikuwa usiku mbaya sana.
Maishani mwangu kutokana na baridi kali sana iliyokuwa inapiga usiku huo. Pia mbu walikuwa waking'ata mno, sikupata hata lepe la usingizi. Pia mawazo yangu yalikuwa yamenitawala usiku huo, nikijiuliza ni kwa jinsi gani nitaweza kuyamudu maisha haya. Kulipokucha nilitembea huku na kule ili kutafuta japo kibarua, lakini sikufanikiwa. Siku nzima sikupata hata chakula. Usiku nilirudi pale kwenye jumba nikiwa na njaa kali sana. Nilijilaza chini kisha nikatoa machozi kwa uchungu sana kutokana na maisha ambayo yalikuwa mbele yangu. Kutoka kuwa mtoto wa tajiri nisiyejua shida hadi kuwa mtu wa kulala kwenye majumba mabovu na kukosa hata mlo mmoja. Mungu, kwa nini umeamua kunipatia hukumu kali namna hii? Huoni ninavyoteseka na kuumia? Uko wapi sasa? Nililia sana usiku huo. Siku zilienda, kula yangu ikiwa ni ya shida na kulala kukiwa mule mule kwenye kijumba. Sikupata hata maji ya kuoga, hivyo nilianza kutoa harufu. Pia nguo zangu sikufua tena. Wakati huo ujauzito ulizidi kuongezeka, hivyo nikajikuta hali yangu ikiwa mbaya sana. Nilijisikia vibaya sana kwa hali ile, ila sikuwa na namna. Taratibu nilipokuwa napita mbele ya watu, nilianza kusikia wakiniongelea vibaya. Yule binti kichaa, huwa namuona mara kadhaa akipita hapa. Maneno hayo yaliniumiza sana, nikaamua kuhama mitaa ile. Nikiwa katika mtaa mwingine tofauti na niliyokuwa nimeuzoea. Sasa niliamua kuvaa uhalisia wa ukichaa ili niweze kuishi. Nilizoea kula vyakula walivyotupa watu majalalani ili tu niweze kuishi, na nililala popote pale usiku uliponikuta. Mimba nayo ilikuwa ikizidi kukua zaidi. Sikuwa na pa kwenda wala mtu wa kunisaidia. Watu waliniona mimi ni kichaa kwa mwonekano, ila sikuwa kichaa. Siku moja usiku nikiwa natembea tembea, ghafla niliona gari likisimama mbele yangu na wanaume wawili walitoka na kunivamia, kisha wakanibeba hadi ndani ya gari na kuondoka kwa kasi. Nikiwa ndani ya gari, watu wale walinifunga mikono na miguu na mdomo na macho ili nisipige kelele kuwasumbua. Tumempata na tutafika hapo muda sio mrefu. Ni mwanamke ndiyo, ila anaonekana kama kichaa. Nilimsikia mmoja wao akiongea na simu. Hakika nilikuwa na wasiwasi na woga mkubwa, kwani sikujua dhamira ya watu wale. Gari ilisimama na nikashushwa na kubebwa hadi ndani ya nyumba ambao sikuitambua. Sisi kazi tumemaliza, sasa tupatie mzigo wetu. Msiwe na shaka, pesa kwangu sio tatizo, ila nitawapunguzia kidogo, si mnaona mtu mwenyewe ni kichaa. Okay, haina shida. Nilipelekwa katika chumba kimoja ambamo nilifungwa mikono yangu juu, ndipo nikafunguliwa kitambaa cha machoni. Mama! Nilijikuta natoa sauti kubwa baada ya kuona miili ya watu ikiwa imening'inia mule chumbani. Pia kulikuwa na wanawake wengine kama watano, nao walikuwa wamefungwa kamba. Pumbavu, nyamaza, niliambiwa na kusindikizwa na kofi zito la shavu. Chumba kile kilitisha sana kutokana na miili ile iliyokuwa imechunwa ngozi ikiwa inadondosha damu. Harufu kali ya damu ilikuwa imeenea mle ndani. Pole dada, umeletwa humu, basi omba tu Mungu, maana kifo kiko karibu. Mmoja wa wadada waliokuwa wamefungwa mle aliniambia kwa sauti ya huzuni. Kwa nini sasa wanafanya hivi? Nilimuuliza yule dada, naye akaendelea kunieleza. Kila siku huwa wanakuja wanaua mmoja wetu na kumchuna ngozi na kuchukua viungo vya siri. Hivi unavyotuona, kesho lazima mmoja wetu atauawa. Wanafanya biashara ya kuuza viungo vya binadamu, wanakamata wanawake na kuwaua. Maneno hayo yalinitisha sana. Nilijikuta natokwa na machozi, kwani harufu ya kifo ilitawala. Nilijua muda sio mrefu mauti yalikuwa karibu yangu. Usiku walikuja wanaume wawili wakamfungua mmoja wetu na kuanza kumbaka mbele yetu. Hakika lilikuwa ni tukio lilotisha zaidi. Walifanya kitendo hicho kwa kupokezana hadi pale waliporidhika. Yalikuwa ni maumivu sana kuona kitendo kibaya namna ile. Francis, yote haya umesababisha wewe. Hakika Ipo siku utakuja kulipa kwa haya. Najua nitakufa, ila ipo siku yako utalia zaidi yangu. Nilijisemea huku nikilia. Wazazi wangu mmekubali kunifukuza kisa ujauzito tu. Acha nife na mtoto wangu tumboni. Kesho yake asubuhi mlango ulifunguliwa na wakaingia wanaume wanne, mmoja akiwa na kisu mkononi. Wakiwa ndani, yule mwenye kisu alianza kuongea. Leo tunapiga kura ya nani tutamuua. Vikaratasi hivi kila mtu nitamrushia bila kukagua. Kikikupata cha kufa, basi wewe ndo chakula chetu. Tulibaki tukiomba Mungu kila mtu ili asipate karatasi ya kifo. Nilimwona akivizungusha vikaratasi hivyo na kuanza kuvitupa kwa kila mmoja wetu alipofungwa. Alianza kupita kwa kila mmoja kuona, wa kwanza hamna, wa pili hamna. Ikafika zamu yangu akakiokota kikaratasi na kukifungua, ndipo alipopiga makofi. Alipofungua kikaratasi kile akapiga makofi. Kisha akasema, wewe kichaa mwenye mimba, umepona leo. Mshukuru sana Mungu wako, amekuokoa leo, pumbavu wewe. Aliongea akiondoka na kuokota kikaratasi cha mwenzangu aliyefuata. Alikisoma kisha akaamuru wenzake kumshika yule mwanamke. Nilifumba macho wakati wakimfanyia kitendo kibaya cha kutoa uhai wake. Mpenzi msikilizaji, siwezi kueleza zaidi kuhusiana na kile ambacho kilitokea mle ndani. Kwa kweli nilikata tamaa ya maisha, sikuona mwanga wowote, nilijua nitakufa muda wowote. Jioni ile waliletwa wanawake wengine 7, sikujua walitolewa wapi. Niliumia sana kuona tukiongezeka zaidi kwenye chumba kile huku tukisubiri kifo. Wakati nikiwa mle chumbani, nililaani sana kitendo cha wazazi wangu kunifukuza nyumbani hadi naangukia kwenye mikono ya watu wabaya. Wazazi wangu, kweli mimba tu ndiyo ilisababisha mnifukuze nyumbani au kulikuwa na jambo lingine zaidi? Ona sasa nakufa kifo kibaya. Nikipona hapa sitokuja kukanyaga nyumbani tena. Nilijiapiza nikiwa na uchungu sana. Asubuhi moja tukiwa hatuna habari, tulisikia sauti ya risasi nje ya jengo lile. Ilikuwa ni hatari sana na hatukujua ni nani aliyekuwa akipiga risasi. Tukio lile lilidumu kwa muda wa dakika kama 30. Baadaye mlango tulimokuwemo ulifunguliwa. Waliingia askari wapatao 12. Walitufungua kamba tulizofungwa. Poleni sana jamani, mmoja wa maaskari alituambia wakati akitubeba kila mmoja kutuingiza ndani ya gari. Ilikuwa ni haraka sana, tulipelekwa wote hospitalini ili kupata huduma kutokana na hali tuliyokuwa nayo. Waandishi wa habari hawakuwa nyuma kuchukua picha kwa ajili ya habari za siku ile. Tukiwa ndani ya hospitali, hali yangu haikuwa mbaya sana. Tuliendelea kupata huduma. Ghafla nilianza kusikia maumivu makali ya tumbo. Kwa kweli sijawahi ona maumivu kama yale. Madaktari walinichunguza kwa makini ili kujua chanzo cha tatizo. Ujauzito umefika mwisho, huo ni uchungu, mmoja wa madaktari aliongea, na mara moja nilihamishwa wodi. Japo nilikuwa nimepitia matatizo makubwa kwa muda mfupi, ila nilifurahi kumpata mwanangu wa kiume. Nililia kwa furaha sana, japo sikujua nitamleaje. Nikiwa mule wodini, habari ikasomwa kupitia kituo kimoja cha television. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Jeshi la polisi limefanikiwa kuwaua majambazi waliokuwa wakifanya biashara ya viungo vya binadamu. Majambazi hao walikuwa wakiteka wanawake na watoto, kisha kuwaua na kuwanyofoa viungo vyao vya siri. Mbali na kuwaua majambazi hao, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakomboa wanawake wengine waliokuwa wametekwa na kuwapeleka hospitali ya mkoa kwa huduma zaidi. Taarifa hiyo ilikuwa ikipita huku picha zetu pia zikionekana pale kwenye runinga. Kesho yake asubuhi nikiwa natoka kuoga, nikiwa na mwanangu, nilishtuka kuwaona wazazi wangu mle hospitali. Naam, hiyo ni sehemu ya 6 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Je, baada ya Anna kuwaona wazazi wake pale hospitalini, atawafata na kuanza kuwaeleza kile ambacho kimetokea, ama atakimbia na mtoto? Kwa maana Wakati akiwa katika jumba lile la majambazi, aliapa kwamba hatorudi nyumbani tena. Usikose kufuatilia simulizi hii katika sehemu ya saba, Sitokusamehe. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi.